Ukishaona kwamba kidogo hapa nalo jukumu, basi naam, wa ahlikum, na muanze kuokoa jamaa zenu pia vile vile, nara, na jambo kubwa la moto. Lakini unamlingania mtu ile kumuona mwenzake kwamba huyu amelifuata jambo la kheri, yeye anapata taabu, anaumia sana, kwa nini fulani kafuata jambo la kheri? Kama atakuwa ni upande wa mwanamke mathalan, amepata taaluma ya dini inazungumzia kivazi, na yeye akakubali kutekeleza amri hiyo, basi sasa anapewa majina. Wakati mwingine majina sio stahiki kabisa kabisa, mpaka inafikia wakati anaitwa Allahu fulani, Allahu. Kwa nini? Kwa sababu tu kalifuata jambo la Mwenyezi Mungu, anakwenda darasani, anavaa kivazi cha kisheria, basi jina lake sasa linabadilishwa, anapewa jina la husika kabisa kabisa. Binadamu sasa anaitwa Allahu kwa sababu ya kufuata sheria za Allah. Mtamkaji wa hivyo haoni kwamba yeye anakufuru, yeye anaona kwamba ndo anakebehi sana, anakejeli sana, anamvunja moyo kabisa. Lakini kumbe anatoka mtu katika mambo ya Kiislamu kwa sababu jina hilo hata Firauna mwenyewe hakuweza kujiita kabisa. Wachilia mbali Firauna, hata Iblis mwenyewe hakufika pahala akajiita Allahu. Lakini leo Muislamu unafika kumwambia mwenzako hivyo eti kwa kuwa anapita kuzifuata sheria za Mwenyezi Mungu. Haya ni makosa makubwa mno. Kwa hivyo naiusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu pamoja na nyinyi vile vile, na tujitahidi kabisa kabisa kufuata mambo ya taaluma katika sheria ya dini ya Kiislamu. Katika darasa ambayo ilipita huko nyuma, mwisho tuliishi katika nukta ambazo kazizungumza Sheikh Albani, hapana, kazizungumza Sheikh Islam bin Taymiyyah kwenye kitabu chake. Mtunzi wa kitabu hichi yeye akaziandika katika kitabu chake, na yeye miongoni mwa hizo, kwanza katika jambo litakiwalo kwa watu wa sunna, alhirsu, kuwa na bidii, kufanya pupa kabisa kabisa, ala taalifi alqulubi, juu ya kuziunganisha nyoyo za wale walotatizana, hususan katika mambo ya sheria ya dini. Isifike pahala tena msikiti huu haufahamu kauli za msikiti mwingine. Ukiwa msikiti huo ni msikiti wa kisunni, kusifike huko kabisa kabisa. Wa ijma'i alkalimati, na pia kuweza kulikusanya neno moja, watu wakawa wanakubaliana kwenye tamko moja la la ilaha illa Allah. Wa islahi dhati albin, na kupatanisha watu. Hili ndiwe liwe ndo jambo kubwa ambalo watu wanatafuta katika mambo ya dini. Walhadhar, na kutahadhari kabisa kabisa, min an yakuna alkhilafu, kuja kupatikana tofauti kabisa, tofauti kubwa ikawa inachukuliwa fi masaili alfar'iyya alaqdiyya, katika masala ya si ambayo si ya msingi, yale ambayo wametofautiana wanawachuoni katika masuala ya matawi ya kiitikadi. Wal amaliya, na masala ya kivitendo isiwe ndiyo sababu tena hapo, isiwe sababan fi naqdi ura al-ukhuwa, isiwe ndo tena sababu ya kuvunja ngao au ile kamba kabisa ya udugu wa Kiislamu. Wal walai wal bara, na kuweza kupendana na kukatana baina almuslimina, kati ya Uislamu, ikawa ndo msingi mkubwa huo ukaanza kutumiwa wa alwala walbara kuhusu masala ya far'ia. Lakini jambo jingine katika mambo ambayo tumetaja huko nyuma wiki iliyopita, alinsafu fi dhikri mali lilmubtadi'a, kuweza kuwa na uadilifu katika kutaja mambo yaliyoko kwa mtu mzushi. Hili linajulikana kwamba jitu korofi sana ili kwenye mambo ya dini, linamzushia Mwenyezi Mungu mambo ambayo sio stahiki kabisa kabisa.
Hapa pia napo panahitajika kuwa na uadilifu kabisa. Min mahamidi, katika kutaja mambo ambayo yanasema vizuri kwa aliyekuwa nayo mubtadi huyo, wa madhamin, na mambo ambayo yanasema vibaya kabisa kwa yale aliyokuwa nayo. Kama atakuwa na kheri zitajwe pia, na kama atakuwa na maovu yatajwe, bana ilizushi bana, hili jitu la bid'a, atajwe mtu kabisa. Wa qabuli ma indahum min alhaqi, na pia kuweza kukubali yale waliokuwa nayo katika mambo ya haki. Huo ndo usawa kabisa. Wa raddi ma indahum min batilin, na kuweza kushambulia vikali kabisa yale waliokuwa nayo katika mambo ya batil. Wa anna dhalika, na kufanya hivyo kwa hakika sabilu ummati alwasat, ndiyo njia ya umma huu ambao Mwenyezi Mungu kaujaalia umma wakati na kati. Ukiangalia namba 1 hapa chini, mtunzi wa kitabu anakwambia hivi: undhur, tupa mtazamo mja, mustazidan, hali ya kutaka ziada nyingi zaidi juu ya maelezo hayo, mustafidan, ili upate faida nyingi zaidi. Tupa mtazamo wako kitaba, kukiangalia kitabu usuli lhukmi ala almubtadia, misingi ya kuweza kumhukumia mtu ambaye mzushi. Inda Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kitabu hichi ambacho kimeandikwa na Dr. Ahmadi Al-Halibi, ndiye ambaye kaandika kitabu hicho, na misingi hiyo kaiweka Sheikh al-Islam bin Taymiyyah. Yeye huyo wakati anapitia kitabu cha Sheikh al-Islam bin Taymiyyah akakutia masala hayo. Kwa hiyo naye anakwambia angalia kitabu hicho mustazidan, hali ya kupata ziada nyingi zaidi, au mustafidan, na upate faida nyingi zaidi. Tayib, hadha huwa manhaju salafi salih, hii ndiyo njia ya watu wema waliotangulia, hivi ndivyo walivyopita. Wa illa, na kama itakuwa sio hivi watu wanavyokwenda, fa ayu salafin lahum, basi haya kuna maneno gani ambao waliokuwa nao hao watu wema waliotangulia? Tayib, nukta ambayo tunaingia leo, albidaatu almuzjatu. Kiini cha mada kinasema bidhaa almuzjatun, bidhaa ambayo iliyokuwa mbaya kabisa. Halafu mtunzi wa kitabu akaliweka suala akasema ya kwamba madha qaddama haulai aladiya, kitu gani ambacho amekitanguliza hawa wenye kudai kwamba wao wako katika mwenendo sahihi, kumbe wako kinyume nao. Lilislamu, wenye kudai kwamba wamekamata mafunzo sahihi ya Uislamu, walmuslimina, na amekamata mafunzo sahihi kwa ajili ya Waislamu. Nini hasa walichokitanguliza kwenye Uislamu? Nini hasa jambo ambalo amelifanya ukanufaika Uislamu na wanakanufaika Waislamu vile vile? Lipi hasa? Jim, jawabu ya hilo, inna taamula fi halihim, hakika uzingatiaji kwenye hali zao hao wenye kudai kwamba wao wako katika maneno sahihi, hali ya kuwa sivyo mambo yalivyo. Wa na'udhu billahi min halihim, na Mut'ib ibn Sarayan anasema tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na hali za watu wa namna kama hiyo. Anna bidhaatahum, ya kwamba bidhaa yao hii, mwenendo wao huu, hii ni balagha ambayo imetumika hapa, mwenendo wao huu na mfumo wao huu kaita bidhaa, bidhaa ambayo inatembezwa hapa na pale, ameita kama ni bidhaa, akatumia namna fulani ya kibalagha. Anna bidhaatahum, kasema kwamba bidhaa yao hii muzjatun, ni bidhaa ambayo mbaya mno kabisa kabisa. Wa min ajwafihim, na kutoka kwenye vinywa vyao, Murmatun, hiyo bidhaa kwa hakika inarembewa sana kutoka kwenye vinywa vyao. Wakati mwingine inatoka maneno machafu machafu kabisa kabisa. Fi fitnatin amya, tena inatupa katika fitna ambayo amya ni pofu kabisa. Ila suqin, bidhaa hii huwa inatembezwa masokoni. Sauda, soko lenyewe ni jeusi, hata taa ya kibatali amna. Labda pengine mtu akaweza kuiona bidhaa hiyo akapambanua ipi nzuri na ipi mbaya. Bidhaa kwa hakika iko kwenye fitna ambayo ni pofu, lakini imepelekwa katika soko ambalo soko wenyewe jeusi kabisa. Min aljaalati, bidhaa inatoka kwa watu wajinga, wasufahai, na watu ambao wapumbavu sana, wajinga, halafu pia vile vile wapumbavu wakili. Maarudatun, ni yenye kutangulizwa hiyo, ni yenye kuletwa biabkhasi thamanin, inatangulizwa kwa ajili ya kupatikana thamani iliyokuwa mbaya sana, ndogo sana kabisa, dhalili mno thamani yake. Wa anjasu lahnin, na inatupwa huku ikiwa inadadiwa na kutangazwa kwa lugha ambazo mbaya sana. Rasu maliha, kichwa au msingi wa mali yake bidhaa hiyo, tasyidu al-akhta'i, ni kuweza kutafuta makosa. Pengine mtu anakwenda kujitega pahala maksudi kwa ajili ya kusikiliza makosa tu ambayo yatatokea kwa mzungumzaji, ikiwa ni mtoaji wa khutba au mtoaji wa mawaidha au mtoaji wa darasa, anakwenda kabisa mtu kujitega pahala hivi, si kwamba kenda kwa ajili kwamba labda pengine kule huenda likazungumzwa neno likanichoma sana likanipata sana mimi nikajirekebisha kwa sababu ya neno hilo tu. Hapana, au huenda kule nikapata neno geni nikapata kufaidika kwa siku ile. Hendi kwa sababu hiyo, anakwenda kwa ajili ya tasayudi al-akhta, kupekua na kutafuta makosa, kisha anarekodi mtu. Tayib, rasu maliha, msingi kabisa wa bidhaa hii, msingi wa mali yake, tasayudul akhtai, ni kuvizia na kunyemelea mnyemelea, kuwinda makosa ya mzungumzaji pahala. Bihujjati, kwa nini yanapekuliwa hayo makosa? Kwa sababu gani? Pengine mtu anakwenda pahala kuweka cassette kurekodi maksudi au simu, halafu baadaye anasubiri aje ampekue mwenzake makosa, hata kama pengine mbele huko anaweza kuchukua nukta fulani tu yale kosa, pengine mbele amezungumzia maudhui kamili kabisa, yeye katafuta namna ya kuweza kuwababisha watu. Tasayudul akhta, kuweza kuwinda makosa, bihujjati, kwa madai, annaqdi, ya kukosoa. Bihujjati naqdi, kwa madai na hoja kwamba ya urekebishaji, albina, wa ujengaji kabisa kabisa. Anapekua mtu makosa kwa ajili ya kukosoa, halafu kuonyesha kama kwamba yeye ndo anaweka sawa, sasa anajenga sasa, kumbe aliyokuwa nayo binafsi ni ashaddu zaidi kuliko yule mtu ambaye kamkosoa. Waribhu, na faida ambayo inapatikana kwenye bidhaa hiyo ambayo muzjatun, faida ambayo inapatikana min waraiha, kwenye bidhaa hiyo, atahdhiru, faida kubwa ambayo inapatikana kwenye bidhaa hii ambayo inapelekwa kwenye soko jeusi, lakini bidhaa yenyewe mbaya kabisa kabisa, inapelekwa angalau hata kama kutapatikana thamani ndogo tu, hata kama gharama ya bidhaa hiyo itapatikana, hata kama kupatikana faida basi, lakini ile gharama tu hata kama itarudi atakula hasara mtu. Basi faida ambayo inapatikana min waraiha, kwenye bidhaa hiyo faida kubwa inapatikana, atahdhiru, ni watu kutahadharisha tu, hakuna jingine.
At-ta'dhiru ni kutahadharisha, watanfiru na kuwakimbiza watu. Wapi? Kuwakimbiza watu minal ulamai, kwa wana wa chuoni kabisa kabisa. Anaweza mtu kufungua kitabu akakuta maneno mathalan ya Albani, anamzungumza fulani, pengine anamzungumza Abu Ghalibin kwenye suala fulani, pengine hapa Al-Alla amezungumza kwamba mimi bana nimemuona mzee Anas radhiyallahu anhu akisalia janaiza mathalan. Wakati alipokuwa anasalia janaiza, upande wa mwanamume alisimama sehemu ya kichwani pale, huku akiwa anaongoza Waislamu. Lakini alipokuja kumsalia mwanamke sasa, akasimama katika sehemu ya katikati. Abu Ghalib anasema mimi bana niliuliza kabisa kabisa suala hilo, hivi suala ambalo kalifanya Al-Alla, hapana, suala ambalo kalifanya Anas radhiyallahu anhu, je, ni suala sahihi au amefanya hivi kwa vipi? Halafu mbona kuna kipengele na kinasema kwamba yeye alisimama katika sehemu ya kifuani, amesimama pale kwa sababu aweze kumuhifadhi na macho ya watu maiti wa kike. Sasa Albani anakuja kushangaa kabisa, habari hizi vipi? Kwa nini wasitosheke na mwenendo wa Mtume, watafute namna za ubabaishaji, kuibabaisha suna bure? Sasa hapo Abu Ghalib anasema kwamba mimi nimeulizia suala hilo na nikajibiwa kadha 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 kadha. Sasa huoni hapa Abu Ghalib anataka kwenda kinyume kabisa na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu akija akizikuta habari kama hizi anaweza kumtodofu na kumsema vibaya kabisa kabisa mwanachuoni, kwa sababu unakutia makosa. Ukisoma kitabu unakutia makosa yule kateleza pale, ukienda huku unamkutia Ibn Hajar na yeye yuko pale kateleza. Hakadha kullu ibni adama khata'un, ndio silsila ya Mwenyezi Mungu ilivyo, hakuna aliosalimika, kila binadamu ni mwenye kukosea. Mzee Adam aliingia katika makosa na yeye pia vile vile kafukuzwa peponi. Mzee Musa na yeye pia vile vile ameiua nafsi kabisa. Al-Khidri na yeye pia vile vile kaua, lakini kuua kwake ala alwahyi, kaua kwa wahyi. Nabii Musa kaua akasema, inni dhalam rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli faghfara la. Amesema Mola wangu, kwa hakika nimedhulumu sana mie nafsi zangu, nimeshamuua mtu wa watu, naomba unisame. Basi Mwenyezi Mungu akakubali kumsamehe. Nabii Muhammad pia vile vile na yeye kaingia katika makosa. Abasa watawalla, kakunja uso halafu kampa mgongo. Wapi hapo? Anjaahu al-a'ma, wakati alipojiliwa na mtu kipofu, amekuja kabisa, yas'a, anakimbia ataka kheri. Huko Nabii Muhammad tasadda anhu, kamdharau, kamzulia kabisa, talaha, kamdharau kabisa kabisa, kutokana na jambo alilokuja nalo, kwa sababu walikuwa anashughulika na wale magwiji wa Kikureshi pale Maka. Anaona hawa wakishasilimu hawa, Maka yote tena ndio imekwisha hii, kwa sababu hawa ndio viongozi hasa wenye kusikilizwa kauli zao, wakisema kwamba sisi bwana wafuasi wetu tunaingia katika Uislamu, mnasemaje? Na wao wako tayari. Basi Nabii Muhammad naye pia vile vile kaingia katika makosa hakadha. Basi hakuna alosalimika, kila binadamu anao tabia ya kukosea, lakini pawekwa mlango na Mwenyezi Mungu, wa khairul khata'ina, bora wakoseaji, atawabuna, ni wale ambao wenye kutubia. Wakati mwingine mpaka sahaba anaingia katika jambo la zinaa.
Wakati mwingine sahaba anaingia katika bahari ya kuchanganyika na mkewe katika mchana wa Ramadhani. Haya mambo kwa hakika Mwenyezi Mungu kayaweka hukumu au hikma iamue kwamba asokosea na alokamilika ni Allahu tabaraka wa taala pekee. Malaika je, ambao wao khuliqu min nur, waliumbwa kwa nuru, na wao pia vile vile wameingia katika makosa? Naam, waliingia katika makosa. Wapi? Walisema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Hivi Mwenyezi Mungu unataka kuweka katika ardhi kiumbe ambaye atakwenda kufanya uharibifu na kumwaga damu sana humo? Hutosheki na sisi ambao tunakusabihi na tunakutakasa kwa kila sifa ambayo mbaya? Hutosheki na hilo? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, Mwenyezi Mungu kaambia kwamba mimi ninafahamu sio ya jua na nitawaonyesha. Hakadha. Basi alipoonyesha mazingira sasa, ambia haya nijulisheni basi, ikiwa nyinyi ni wa kweli kabisa na mna taaluma, hebu niambieni habari ya vitu hivi ambavyo nimeviweka hapa. Walimjibu subhanak, kwanza utakasifu ni wako, umetakasika Mwenyezi Mungu na kila dosari ya aibu, kila aina ya aibu, kila aina ya dosari umetakasika nao Mwenyezi Mungu, tumekosea kwa hili. La ilma lana illa ma allamtana, hatuna elimu sisi isipokuwa ile ambayo umetujuilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi watamfiri, na kuweza kuwakimbiza minal ulamai, watu wasiosikilize wanawachuoni. Ukimsema bana mwanachuoni fulani vibaya mbele ya qaddamu nasi, ina maana hapo unataka watu wasifuate vitabu vyake. Wako wale ambao haifai kabisa kabisa kusoma hata vitabu vyao, wako wanachuoni wameeleza, lakini wanajulikana kwamba hao ni watu wa bid'a, wanajulikana wazi. Lakini wako wale ambao wanawachuoni wa kisunni pengine kateleza pahala, halafu wewe ukamtaja mbele ya qaddamu nasi, fulani bana kakosea katika sehemu fulani. Nani asokosea? Waduati ila Allahi, na kuweza kuwakimbiza walinganiaji, kuwakimbiza watu wasiosikilize walinganiaji ambao wanalingania kwa Allah. Lisaddi an sabilillahi, unafanya hivyo kwa ajili ya kuwazuia watu wasende katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismi, kwa madai, kwa jina eti ad-difa'i anil aqidati, kwa kujitia jina kwamba wewe unaitetea aqida ya Kiislamu. Wa nasrati lhaqi, na kuweza kuinusuru haki, unajitia hivyo, kumbe mambo sivyo kabisa yalivyo, una mambo yako bwana. Falabisu ala alkhalqi, wakavaa kwa upande wa viumbe haqiqata alhaqi, ule uhakika wa haki, wakavaa hivyo kwamba wao ndio peke yao wenye kupatia kuliko wengine, wao ndio watu haki kuliko wengine. Walam yuqaddimu, lakini la kustaajabisha, shekhe anasema ya kwamba hawakuweka chochote, hawakutanguliza min almuallifati, katika vitabu ambavyo vimetungwa, siwa arrududa, isipokuwa radi tu basi, siwa rududi, hawakutanguliza chochote labda radi kali, arradia, radi ambazo mbaya. Anakaa pahala mtu kusema kwamba kitabu cha Ibn Hajar al-Asqalani kiunguzwe mbali kabisa. Haya, umefanya nini wewe? Bishajaatin, wanatoa radi kali kabisa, bishajaati al-alfadhi, kwa ushujaa kabisa kabisa wa matamshi, malia, matamshi yaliyojaa kabisa kabisa ushujaa. Anajiamini kabisa mtu, hajitazami yeye.
Mwisho wake haitazami mazingira yake, hajiwekei maneno ya hakiba, hajiwekei mambo ya hakiba. Kwa hakika abdun min ibadillahi salihina abidallaha 70 sana, mmoja katika wanawachuoni wa kibani Israila alimwabudia Mwenyezi Mungu kwa muda wa miaka 70, akawa haondoki hapo katika ibada. Iwapo pengine ataingia ibada kwenye ibada katika siku 10 mathalan, atajifungia pahala, hatoki. Lam yasi llaha fiha tarfat ainin, hakumuasi Mwenyezi Mungu katika ibada hizo ndani ya miaka 70 hata kupepesa kwa jicho. Hakupatapo bwana kumuasi Mwenyezi Mungu katika kipindi hicho ndani ya miaka 70 tarfat aini. Sio kama mimi na wewe matamanio matupu tuliojaa kabisa kabisa kwenye vichwa vyetu. Huku tunadai tuko katika manhaji sahihi, lakini kukenda katika upande mwingine ukitukutia vichochoroni kwa mambo sivyo alivyo bana. Basi huyo hakumuasi Mwenyezi Mungu ndani ya miaka 70 hata kupepesa kwa jicho. Angalia mambo ucha Mungu utakuwaje. Lakini matokeo yake mwisho wa habari, ameondoka duniani akiwa ni kafiri, amemkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwisho kaenda mbele ya Mwenyezi Mungu vibaya. Tayib, haya mambo iwapo utahitaji ukenda katika tafsiri ya Imam Qurtubi mjeledi wa 17 na 18 katika Suratul Hashr, wakati alipokuwa na tafsiri kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur, hapo utaenda kutabahar vizuri kabisa kabisa kupata habari hii. Lakini ukija katika Talbis Iblis, ukenda mule ukurasa nambari 30 mpaka 31 ziko kama riwaya mbili hivi. Ukija lakini katika kitabu Khutuwati as-satri min at-ta'arri, Khutuwati at-ta'arri min as-satri, kitabu hicho nacho pia vile vile ndani yake amezungumza shekhe ukurasa nambari kama 21 hivi. Basi ameweka mlango huo wa kuhusu huyu bwana ambaye alikuwa ni mcha Mungu sana, lakini baadaye kafa, anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa kafiri. Basi mtu kwa hakika hauangaliwi mkogo wake, mwanzo wake pale anapojitia mkogo wa kusoma soma, siku mbili tatu unamuona mtu uko vingine kabisa, kachanji kabisa. Hili jambo kwa hakika ni jambo kubwa mno, atakiwa mtu kila wakati aipekue nafsi yake na kumuomba Mwenyezi Mungu mwisho uliokuwa mzuri kabisa. Tayib, fala adla ladaihim, watu wa namna kama hii hakuna uadilifu kwao, wala insafa, wala hakuna usawa, siwa annasli, isipokuwa ni mikuki tu kwenda mbele. Biaqbahi alawsafi, tena mikuki hiyo wanaitoa kwa sifa ambazo mbaya sana. Anatajiwa mtu mpaka mama yake kabisa, mpaka wazazi wake, wakati mwingine kwa kuwa hana heshima kabisa kabisa na kuwaheshimu washekhe wakubwa kabisa, mpaka pengine mtu aambiwe wewe ni mtoto wa haramu. Hakadha, hakuna kheri, matusi matupu. Faya akhi, sasa shekhe anakwambia ewe ndugu yangu, we Muislamu, ihdhari alfattanina, tahadhari na watu hawa wenye kuleta fitna katika dini. Duata alfitnati, walinganiaji wa fitna, tahadhari kabisa nao. Alladhina, ambao yatasayaduna alatharati, wanavizia, wanawinda alatharati, yale makosa yanayotokea kwenye ulimi wa mtu. Hayo ndiyo ambayo wanatafuta, hakuna jambo jingine.
Wala wasimahum, na alama zao, jaalu duati tahta matariqi naqdi, kuwafanya walinganiaji chini au kuwaweka walinganiaji chini ya migongo ya nyundo zile. Tahta matariqi, chini ya nyundo kabisa kabisa, an-naqdi, za ukosoaji. Anatafuta mtu halafu anapekuliwa kila pahala, baadaye atandikwe kabisa kabisa. Wa qawari'i at-tasnifi, na sehemu za utengenezaji, kumtengeneza mtu kabisa, huyu ndiye, huyu siye. Muwadhafina lidhalika, wakifanyia kazi jambo hilo. Alharsu ala tasayidi alkhata'i, kufanya bidii kabisa kabisa kuyatafuta makosa kabisa binadamu. Atakaokosea anampekua mtu kabisa ili apate la kuweza kusema. Hajitazami yeye, kazi yake kumtazama mwenziwe tu makosa ambayo anakosea. Wa hamli almuhtamalati, na kubeba mambo ambayo yanawezekana. Ala almuakhadhati, kuweza kuchukua mambo ambayo yanawezekana kabisa kumlaumu yule mlinganiaji au mtungaji wa kitabu au mtoaji wa khutba. Anakwenda mtu pahala we kusikiliza kabisa kabisa, habebi yale yaliyokuwa mazuri, hachukui ma yasma'uhu min alhasan, yale ambayo anasikia katika mazuri, fayattabi'ahu, akaweza kuyafuata. Hachukui yale kabisa kabisa, anachukua lile ambalo kakosea. Na haya sio mageni. Hata Imam Shafi anasema ya kwamba lau kama nitapatia mimi, nitaulizwa pahala nikapatia 99 masala, nikapatia masala 99 na nikakosea suala moja tu, basi kwa ninavyojua binadamu watachukua, wataachilia mbali yote 99, wachukue lile moja ambalo mmekosea. Yote 99 yale nilopatia watafukia chini yawe hayapo kabisa kabisa, watachukua lile kosa moja kulisambaza. Hayo kwa hakika si mageni. Tayib. Na angalia hata nyumbani kwako mathalan, iwapo kutakuwa hakuna nyumba haina mazingira ya kidini, iwapo watatitizana mke na mume, basi mke mambo yote anaofanyiwa ni mume, kheri zote na neema zote huzifukia chini, kwa kuwa kamkosea swala moja tu, analichukua lile moja. Haya mambo kwa hakika yapo kwa upande wa binadamu. Anapenda penda sana kabisa kupekua zile yale mambo mabaya. Wa hamli almu'tamalati, na kuweza kubeba yale ambayo yanaweza kuchukulika, ala almuakhadhati, juu ya kuweza kulaumu. Yakionekanika hapa kipengele hichi bana, tukimkamata huyu atasema sana, atasema vibaya, atalaumiwa. Hapa ndipo wanapopachukua. Walfarhi, kisha baadaye wanafurahia zaidi, bizallati, kwa yale makosa, kwa kule kuteleza kwake mtu, wal atharati, na yale makosa yanayojitokeza kwenye ulimi. Hapo bana, kwa hakika anachukua mtu, hapa ndiyo sehemu ya kushika kote kabisa, anakuacha, anakusikilizisha sehemu ile yenye ambayo ni makosa. Tayib, liyumasiku biha, ili wapate kukamata, kushika kabisa kabisa kwa sababu hizo, bilhasadi, kwa hasadi walizonazo kabisa kabisa. Pengine mtu hakuna jambo jingine ila ni hasadi tu iliyompelekea vile, na mambo mengi kwa hakika anapelekea watu kufanyia hivyo kwa hasadi tu, hakuna chingine. Wathalbi, na kuweza kumtia dosari na aibu. Watikhadhiha dinan, Na kuifanya kwamba mwenendo huo ndiyo dini, na kama utashughulika na hayo bana, unaonekana kwamba wewe siye. Hakadha. Wakati niko chuoni mimi Tanga, basi kuna vijana nasoma nao, wao kazi ya kushughulika na hayo tu. Chuoni hapiti huyo, pengine ndani ya miezi 6 ambao mtakuwa mnasoma kabla likizo pale, baadaye kufanya mitihani, basi ndani ya miezi hiyo yeye hapiti darasani hata siku moja. Kazi yake kula na kulala, kula na kulala basi. Akisikia pahala hata anazungumza fulani, huyo mbio. Hakadha. Na katolewa na mzazi wake hivyo, analipiwa kule. Na wakati mwingine sasa, wakati mwingine kama mtafika chuoni mathalan, ndani ya miezi 6 mtu yuko pale chuoni, yeye anaswali safari tu basi. Tangu siku aliyofika mpaka siku ya kufungiwa chuo, yeye anaswali safari tu, swala yake amalizi. Hakadha. Basi watikhadhiha dinan, na kuyafanya mambo njia hiyo kwamba ndiyo dini, au kuyafanya mambo hayo ndiyo pahala penyewe, hakuna pahala pengine. Matokeo yake mtu anaondoka pale miaka 7 hana lolote alilolipata maskini. Tayeb. Wa hadha, na mwenendo huu, min a'dhami tajanni, ni katika makosa makubwa kabisa kabisa, ni katika makosa ya jinaa ala a'radi almuslimina, kuzishughulikia heshima za Waislamu, juu ya kuzivunja heshima za Waislamu, ni katika makosa makubwa sana hayo. Amata, makosa ya Waislamu waliokuwa wote kabisa, wa ala duati, na pia kwa walinganiaji, minhum, miongoni mwao, hasa ambao ni miongoni mwa hao Waislamu, hasatan wakiwa walinganiaji wao ni maalum. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira ambayo kaipokea Abu Daud na Tirmidhi, qala Abu Huraira amezungumza hivi: kunna inda nabii sallallahu alayhi wasallam, sisi tulikuwa mbele ya Mtume, tuko pale tunachukua darasa, tunazungumza naye. Faqama rajulun, akasimama mtu mmoja kuondoka, pengine labda anakwenda katika shida yake, kamwaga Mtume pale. Mtume bwana, na shida fulani, kwanza nakuaga kidogo. Alipoondoka tu, faqalu, masahaba alikuwa kitako pale wakasema ya kwamba ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ma ajaza fulan, huyu fulan ndo kashindwa na kitu gani? Au qalu, au wamesema hii, au ni huyu mpokezi amekuwa na wasiwasi kwamba wamesema hivi au wamesema hivi. Ma adhafu fulanan, fulani hamna jambo bwana, tu wenyewe dhaifu hapo walipo bwana, tazameni vile anapokwenda hakadha. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema ya kwamba ightabtum sahibakum, kwa hakika nyinyi mmemsengenya mwenzenu, wa akaltum lahmahu, na mmekula nyama yake. Mshakuwa na makosa sasa hivi hapo, mshapata madhambi, mmemsengenya mwenzenu na mshakula nyama yake, na mtakuwa na madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika makosa makubwa kabisa kabisa kuweza kuzishughulikia heshima za watu ukazivunja ni kosa kubwa sana hilo. Katika watu ambao watatoka min quburihim yakhmishuna alwujuha biadfarihim, huku wakiwa wanajiparura kwa makucha yao ya shaba kwenye nyuso zao. Mtangazaji aseme kwamba hawa ndio waliokuwa wanasengenya watu, wanakula nyama za watu hawa. Na yoyote ambaye atafuatia aibu za watu kwa ajili ya kuzipekua, kaenda pahala kwa ajili ya kupekua makosa maksudi, basi na Mwenyezi Mungu amtazama tu, na yeye iko siku ataukuja kumfedhehesha kuliko hata namna alivyomfedhehesha mwenziwe. Hakubali Mwenyezi Mungu kabisa kabisa kuweza kunyonyevuana kabisa binadamu.
Hususan waliokuwa Waislamu, hilo jambo Mwenyezi Mungu halipendi. Bibi Aisha radhiyallahu anha katika wakati yuko na Mtume kamzungumzia mke mweziwe Safia. Rasulullah, huishi kuondoka kwa Safia, mtu wenyewe mfupi hakadha. Pale pale uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukabadilika na akazungumza kweli. Safia alikuwa mfupi kweli, lakini kile kitendo cha kumsifia kwamba Safia mfupi yuko hivi na hivi na hivi, hilo kwa hakika Nabii Muhammad lilimkera, na akamwambia Aisha, laqad qulti kalimatan, hapo ulipo kwa hakika amelizungumza neno Aisha, lau muzijat fil bahri, lau kama litachovya baharini lichanganywa na bahari litabadilisha ladha bahari yote ile. Sasa hakuna kabisa mambo ya kunyonyovuana kwa binadamu, kwa upande wa binadamu. Tayib, wa simahum aidan, na alama yao vile vile tawdhifu nususi, ni kuzilazimisha hoja za kisheria fi ghairi majaliha, sehemu ambazo sio zake. Wanazipeleka hoja za kisheria kwenye uwanja ambao sio kwake hoja hizo. Wa ikhrajiha, na kuzitoa hoja hizo fi ghairi baraqiha, kuzitoa hoja hizo sehemu ambayo sio hifadhi yake zilikohifadhiwa hoja hizo. Malengo makuu litakthiri ljam'i, kwa ajili ya mtu kukithirisha lile kundi lake apate kundi jingi sana. Kwanza anatafuta kipindi cha kwanza kile, pengine anaona kondo kwanza afungue msikiti mathalan. Kwa hiyo vipi nitalipata kundi? Anaanza kumsema huyu na yule. Sasa anapata umaarufu. Akishaanza kupata umaarufu sasa kundi tayari anakuwa nalo, basi hapo kidogo kidogo anaanza kutaraja katika masala moja baada ya moja. Lakini baada ya kuwa mtu sasa ashajirundikia kitu fulani mathalan, na kama ni mtafutaji wa mali anatafuta mbinu nyingine pia vile vile, anasema watu kwanza anahisi kwamba hapa watu wataangalia kwa sana tu, na anapoangalia kwenye mitandao basi wengine wanatia komenti na hichi na hichi hakadha, watazamaji wanakuwa wengi. Leo kasemaje fulani bwana, leo kamshambulia nani na nani, hapo wasemaji wanakuwa wengi, basi pesa zinaingia, zikashaingia basi akisha kipata kiwango anachokihitaji mtu tena, hapo anaanza kutaraja, anaanza kurejea sasa, anaanza kunyamaza kabisa kabisa, tena kuanza kuradi watu tena basi, kwa sababu shakipata kitu. Hakadha kutafuta mambo ya pesa haya kwa hakika na ujanja, wengine anatafutia bismiddin, kwa lugha za dini, kwa jina la dini. Ameyazungumza hayo Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, waltumisati dunya biamalin akhiri, ikatafuta dunia kwa kupitia tendo picha ya akhira. Lakini mtu utadhani kwamba anazungumza khairi, lakini ndani hasa uhalisia ulivyo anatafuta chochote kitu. Tayib, litakthiri aljam'i, kwa ajili ya kupata kundi jingi awe nalo mtu. Walbathi anil ansari, na mtu anatafuta sasa watu wa kuweza kumnusuru, kumlinda, kumhifadhi. Wa takriri nasi, na kuweza kuwadanganya watu bidhalika, kwa jambo hilo. Mwisho wa habari anakuja kupata mtu kashfa, unakuja kusikia habari zake, bwana huyu hivi hivi hivi, aibu tupu kabisa. Tayib. Fa idha ra'aita hadha alqati'a, sasa basi mja utakapoona kikundi hichi mathalan, fakabbir alaihim, mtukuze Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahu Akbar. Watu wamefika katika hali kama hii, wawallihim dhaharak, na wape mgongo kabisa kabisa, wape mgongo wao, maana yake wageuke. Wa in istata'ta, na kama utaweza kabisa, sadda hujumihim, kuzuia mashambulizi yao, kama utaweza hivyo.
Wasiyalihim, na dhulma yao hiyo, fahuwa min daf'i as-sa'il, basi kama utaweza hivyo, huo ni utetezi kabisa uliokuwa na nguvu kabisa kuwatetea Waislamu wenzio. Waalam, najua ya kwamba anna tasnifa al-alimi da'iya, kwamba kumtengeneza mwana wa chuoni ambaye ni mlinganiaji ukamfukuzisha watu wasimsikilize, watu wasifuatilie vitabu vyake, watu wasisome. Wa huwa min ahli sunnati, na huko akiwa anajulikana kwamba yeye ni katika watu wa sunna. Waramiyatin, na ukamremberea binaqaisi, ukamvumishia mapungufu chungu nzima. Naqidun, jua jambo hilo kwamba ni moja katika jambo ambalo linatengua min nawaqidi da'wa, ni kivunjifu katika vivunjaji ambavyo vinavunja sana dawa. Wa ishami, na pia hapo utakuwa umeshiriki wewe fi tafwidhi da'wati, katika kuivunja kabisa ulingano wa Mwenyezi Mungu wa kuita kwenda kwake yeye, unaivunjilia mbali kabisa dawa. Wa nakthi athiqati, na kuondoa kabisa sasa uaminifu, asikubalike tena, unafukuza watu. Wa sarfi nnasi anil khairi, na hapo utakuwa unafukuza watu sasa, unawaondoa watu katika jambo la khairi. Wa biqadri hadha saddi, na kwa kiwango cha uzuiaji wa namna kama hii, yanfatihu sabilu, hapo ndo njia inafunguka kabisa, inakaa wazi kabisa, inakaa nyeupe njia, haina majani, haina miba. Njia kina nani? Lilgharra lizaghiina, kwa wale wapotevu ambao wamepotea njia. Basi hapo ndo hasa wakishaona kwamba wenyewe wanashambuliana, hapo wapotevu tena ndo hupata sababu hapo. Au watu ambao wenye kumwabudia Mwenyezi Mungu kisababu sababu hapo tena, au wenyewe hawatambuani, hapo ndipo huzidi kupotea zaidi. Wa min almalum, na katika jambo ambalo lenye kujulikana, anna ahla sunnati, ya kwamba watu wa sunna wal jamaa na ambao wako pamoja, la yukaffiruna, hawamkufurishi kabisa, wala yudalliluna, na wala hawamfanyi kwamba ni mpotevu yoyote, wala yubaddiuna ba'dhum ba'da, wala hawatiani katika ubidaa wao kwa wao, illa bidalilin, isipokuwa kama mtu atapelekwa katika jambo la bid'a kwa hoja maalum, wa burhanin, na dalili za wazi, wa iqamati alhujjati, na kuweza kumsimamishia bwana hoja, jambo liko hivi bwana, hapo anakwenda kinyume, asifichwe mtu kabisa. La bil hawa, lakini sio kwa matamanio. We bwana fulani humpendi bwana, na mimi ukanitaka nisimpende. Hapana, hatumpendi kwa hoja maalum, tunamchukia kwa hoja maalum, na tushamsimamishia wakati huo hoja kabisa. Wataasubi, na kuwa na utaasubi kwamba sisi hapa katika msikiti wetu watu wanaokaa pahala fulani hatuwapendi, watu bwana ukoo fulani bwana hatuupendi. Kwa nini Mwenyezi Mungu akaupa dini huu? Hakadha inafikia wakati hivyo. Wakati niko chuoni Pemba kule, yuko mwalimu wangu mmoja, basi hayuko katika mtaa ambao kidogo wenyewe ni wastaarabu wanavyojifanya, sio wastaarabu wa kidini hivyo, wa kielimu hapana. Basi wakawa wanasema hivi, afadhali fulani angalikuwepo katika mtaa wetu bwana, kwa nini akawa katika mtaa fulani? Laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Kwa nini basi Qur'ani hii walisema Makureshi, kwa nini Qur'ani wasingepewa watu wa vitongoji vile ambavyo vitukufu sana, anakuja kupewa huyu hata mali hana, mtu wenye maskini ayatima hapo alipo, ala hakadha. Ahum yaksimuna rahmata rabbik, waulize wao ndio wenye kugawa rehema za Mwenyezi Mungu. Elimu bana ya dini ni rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, ni riski mpaka mtu apewe. Atang'ang'ana mtu na vitabu lakini kama Mwenyezi Mungu hajataka kukupa, utaganda sana, hakupi.
Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu. Hakuna kushangaliwa Muhammad kwa nini kapewa Qur'ani yeye, na Makureshi wanamshangalia kwa nini. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua wapi auweke ujumbe wake, kwa sababu yeye ni mwenye hikma, anaweka mambo pahala pake. Anaweza kumtoa mtoto akawa huyu bwana kwa hakika ni shekhe mzuri kutoka katika familia ambayo mbaya haitambuliki, na ile familia ambayo inaonekanika kwamba kidogo ndo watukufu, Mwenyezi Mungu akaidhalilisha chini kabisa. Hii ni riski kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo mtu hakufurishi ila kwa hoja, wala hafanyi kwamba huu ni mpotevu ile kwa hoja, sio kwa matamanio mtu, kwa shahawa yake aliyokuwa nayo kwamba fulani bana, mtaa huu hatumpendi, hatutaki kwamba awe imamu, awe bilali, awe kitu gani, awe mwalimu, hatupendi hilo. Hapana. Haya ni katika mambo ambayo Nabii Muhammad alikuja kuyafutilia mbali. Bilal alizuiliwa na Waarabu asisome adhana maskini, kwa kuwa yeye ni mweusi, mama yake ni mtu mweusi hakadha. Basi ikawa haikusikilikana kabisa adhana mbinguni huko. Tayib, wa innama yukhtiuna, isipokuwa watu wa sunna kazi yao wanamtia kwenye makosa man waqa'a fil khata, yule ambaye kaingia katika makosa, ma'a iltimasi al'udhri lahu, lakini wakiwa wanachunga sheria pamoja na kutafuta kumpa angalau udhuru, sababu aliyokuwa nayo pengine hasa iliyompelekea pale nini, pengine kalazimisha pale pahala. Hafanyi kwamba yeye mutmainna alqalbi, moyo wake umepoa, umetulia kabisa kabisa, kafurahi, pengine atoza nguvu tu. Wal afwi anhu, na kumtakia kwa Mwenyezi Mungu msamaha, wadua lahu bilmaghfira, na wal afwi anhu, na kumtakia kwa Mwenyezi Mungu amwepushe na balaa hilo au upotevu huo au kosa hilo, wadua lahu bilmaghfira, na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu msamaha mtu ambaye kaingia kwenye makosa, watarahumi, na pia kazi ya wanawachuoni hasa au kazi ya watu wa sunna walivyo, wanamtakia rehma ala man mata minhum, kwa yule ambaye kafa miongoni mwao, kaingia mathalan katika makosa, kaeleza kwenye kitabu kosa kibahati mbaya mathalan, basi huyu wanamtakia Mwenyezi Mungu amsameh makosa aloteleza. Hakuna lokamilika katika binadamu. Wa haulai al-ad'iya, na hawa watu ambao wenye kudai kwamba wao katika mwenendo sahihi, alladhina istaghlu bi dalalati tasnifi, ambao wameshughulika sana katika upotevu wa kuwatengeneza watu, kuwatoa katika njia iliyokuwa sawa. Waqa'u fi mukhalafati salaf, wao wenyewe wametumbukia katika kwenda kinyume na watu wema waliotangulia. Wabtaadu, na amekuwa mbali anil manhaji alqawim, na njia iliyokuwa ya sawa. Fadallu, wakapotea, wa adallu, na wakapoteza wengine. Fi hadha, katika jambo hili, anil haqi wassawabi, wakapotea katika kupatia na kwenye haki, na wakapoteza wengine pia vile vile kwenye haki na kupatia vile vile. Tuishie hapa, insha Allah tutakuja kuondokea katika darasa ijayo katika nukta hii, halafu tuende katika upande mwingine. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.